Kwa hiyo budget nataka washughulikie sana mambo ya health, kwa sababu kumekuwa na shida ya migomo ya nurses, migomo ya madaktari, unasikia hata interns wanagoma, na imekuwa issue kubwa kwa sababu the service industry, hiyo health industry haiendi vizuri, na tungetaka waendelee kutuongezea pesa kwa hizo sector, kwa sababu it's a key sector ili watu waweze kutibiwa. Na unapata shida mingi zikitokea katika health sector, nchi yote inaumia, na nchi ikiumia watu hawawezi fanya kazi na hawawezi enda mashambani, na itakuwa ni shida kubwa sana. Na tunatarajia sana sana watashughulikia kuhusu health na kutupa pesa enough ya kusort mambo ya health.
Ningependa walipe walimu na madaktari on time, ndio kuache kukuwa na strikes, watu waache kukufa ovyo ovyo na strikes ziishe. Alafu pia kwa issue na HELB waongeze hizo pesa, kwa sababu last time walipunguza, na ukiangalia mahitaji zetu unafaa kulipa nyumba, kuna campus zenye hatuishi ndani ya shule, na hiyo pesa inatusaidia at least ndo itufikishe mpaka semester ikiisha.
Matarajio yangu ni kwamba wameangalia upande wa masomo na wameweka pesa za kutosha pale. Matarajio mengine ambayo niko nao ni ya kwamba wameteremsha bei ya mafuta ya petroli na diesel, ili ile kazi ambayo nafanya niwe ninaona faida yake, kwa sababu wakati huu sasa mimi huwaga ni kama nasaidia tu kampuni hizi ambazo zinahuaga zinatuuzia mafuta.
Mimi personally natarajia at least serikali itaweza kutuangalilia mambo na taxes, ushuru, kwa sababu kusema ukweli saa hizi hakuna cash flow, hakuna cash flow, biashara ziko chini, kuna a lot of taxes, unataksiwa hapa, hata kuanzisha hiyo biashara kidogo na kuiendeleza bado unapata ni shida, ni taabu kidogo. Na kwa hivyo mimi naweza uliza gava iconsider sana sana kama ni sekta ya wanabiashara, at least waweze kutupunguzia ushuru.
Kukuwe na investigation, watu waangalie mambo na corruption, ndio pesa yenye imeallocatiwa ipewe wananchi, kufanya kazi ya wananchi, isikuliwe na watu kwa ofisi za serikali, ikose kutufikia.